Cha mamlaka na mbilinge mbilinge za viwanjani Mwembe Yanga, niko na mzee Malinyi, shabiki mwanachama wa Simba na mwenyekiti wa tawi la Chui. Kubwa zaidi ni kuangazia yale yaliyojiri siku ya jana. Mafahari wa Kariakoo wameshuka dimbani, Simba pale Manungu Tuliani dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini wananchi Young Africans pale Pemba visiwani Zanzibar dhidi ya Azam FC. Mtoto ulimtuma umeme amerudi na mshumaa, kazi imemshinda wananchi, wamemlambisha bao 3-0 Azam Football Club na kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, zikiwa zimesalia mechi mbili. Malinyi, kwema?
Kwa habari yako?
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Wanasema mtoto uliyemtuma umeme amerudi na mshumaa, kazi imemshinda.
Sisi hatujamtuma mtu. Simba haijamtuma mtu. Aliyokuambia Simba amemtuma mtu nani? Sisi hatujamtuma mtu. Hii ni ligi.
Pengine mlimtegemea Azam.
Hii ni hakuna aliyemtegemea Azam. Hayo ni maneno potofu ambayo mnajaribu kuyaunda. Simba sisi hatuingie kwenye ligi kumtegemea mtu.
Kwa kila mtu ashinde zake.
Sawa sawa. Kila mtu ashinde zake. Hizo kelele si umemtuma mtu, hayo ni yao. Wao kama wao wanazusha. Sawa sawa. Sisi wanajaribu kuficha tusizungumze kitu.
Kipi?
Azam na Yanga mpanda ndege moja. Hatujui kwenye ndege umezungumza nini. Mpira umeuona jana. Wamepanda ndege moja kwenda Unguja. Sawa, wamelala hoteli moja. Sawa, wamelala hoteli moja. Hatujui nini wanachozungumza kwenye ndege na kwenye hoteli. Sawa. Kila mtu ashinde zake, twende mpaka mechi ya mwisho. Mechi hazijaisha bado.
Mechi
Hata Man City aliyomkosesha ubingwa sio Liverpool wala sio Manchester United.
mbona kama vitu vinajionyesha kama tayari ubingwa mnakwenda kuachilia mara baada tu ya ushindi wa jana. Ndio mechi ambayo pengine wana Msimbazi walikuwa na matumaini huenda ndio katika timu ambazo zimesalia Azam ndio ina quality ya kumsimamisha Young Africans, lakini mara baada ya ushindi wa Young Africans matumaini yamefifia na wengi wanasema basi msimu huu wajipange kwa msimu unaofuata.
Kwani mechi ya kwanza Azam aliifunga Yanga? Azam aliifunga Yanga.
Hapana.
Yanga alikwenda kufungwa na nani?
Na Dodoma Jiji
Sasa kwa nini mseme sisi tulikuwa tunamtegemea Azam? Sisi tumtegemee mtu. Watu wenyewe wanajitegemea wenyewe. Kwa sababu kuna timu ambazo zinataka kushuka daraja. Hata tusubiri mechi ziishe. Mimi nafikiri mkianza hivi maneno si nani, Simba haendi kwenye ligi kuitegemea timu. Simba anakwenda kutegemea usajili wake na quality yake ya usajili, sawa sawa. Na miundombinu yake, uongozi wake, na sio wenyewe wanachama na mashabiki. Sawa.
mmeshinda goli 3 lakini hamkuwa na furaha kutokana na matokeo ya Yanga.
Furaha tunayo. Aliyokuambia sasa tuna furaha nani? Sisi tumefurahi, timu yetu imeshinda.
Mmenyongonyea.
Nasema hakuna mwenye nyongonyea. Timu yetu imeshinda, bado kuna mechi mbili. Kila mtu apige mpaka hizi mechi mbili zipigwe, twende mpaka mwisho. Mpaka siku ya mwisho.
Kwa mnaamini mpaka mwisho.
Mechi ya mwisho itakapopita dakika 90, mpaka dakika 90 mechi za mwisho zitakapokuja tunajua nani bingwa. Lakini sasa tukianza kuongea sijui mambo tegemea au ni maneno ya ndoto za Alinacha.
Ukiangalia quality na uzani wa wapinzani waliosalia mbele mwa mpinzani wako Young Africans, JKT Tanzania mechi ya mwisho, lakini mechi iliyoko mbele yake ni dhidi ya TRA, atakuwa nyumbani. Unaona kuna yoyote ambaye anaweza kafanya maajabu na ninyi kuweza kupata heshima ya kuwa machampioni msimu huu?
Hiyo sasa ni shauri yao wao. Kwa sababu TRA anataka kwenda klabu bingwa. Anataka kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa akifungwa shauri yake akajipoteza mwenyewe. Sawa, mimi hainiathiri. Sawa sawa. Yeye tu anatakiwa akazane ili akaitafute aweze kupanda ndege. Kama hawataki hiyo shauri yao, na wala sasa tumtegemei mtu. Sisi tunategemea uwezo wetu. Sawa, nimekuambia tucheze ligi mpaka mechi ya mwisho.
Lakini zimesalia mechi mbili Malinyi, bado mna matumaini yanatoka wapi?
Atakayekuwa bingwa kawa bingwa. Yeah. Matumaini yapo, matumaini yapo. Nimekuuliza Manchester City aliyomkwamisha kuchukua ubingwa ni timu kubwa? Manchester City aliyomkwamisha kuchukua ubingwa timu kubwa?
Hapana.
Sasa kwa mpira anaopiga Manchester City, kuna unaweza kusema timu ndio kuifunga Manchester City?
Kwa hiyo na ninyi mna imani ya kwamba mmoja atamzuia kati ya
Lolote lile kwenye mpira linatokea. Mpira ndio 90. Sawa, kuwa muumini sana wa maneno ya mfalme wa soka Pele. Mpira ndio 90. Mpira unadunda kokote unaweza kudunda.
Ukijaribu kuangalia mchezo wa jana mzee Malinyi, ni kweli tukubali ya kwamba Ibenge jana amezidi wa mbinu na Morin kupelekea kipigo cha mabao 3 bila majibu.
Yeah. Hakuna mbinu. Hakuna mbinu. Ibenge ni kocha, tukimchukulia Ibenge kama kocha wa Afrika. Sawa sawa, ameshafundisha timu kubwa na ameshachukua kombe mpaka la shirikisho, tofauti na Mourinho. Mourinho hana sifa yoyote, hajachukua ubingwa wote. Pengine kama huyu atachukua Yanga atakuwa anavaa medali ya kwanza kwenye ligi ya kwetu mbovu. Ligi yenye makando kando. Sawa, mimi naita ligi mbovu yenye makando kando, ina madudu madudu mengi. Sawa sawa. Yeye aseme tu uwezo uliotumika wa kupanda ndege moja. Uwezo uliotumika wa kupanda ndege moja ndio unakwenda kumzalisha Florent Ibenge.
Sio quality ndio imeamua mechi.
Hakuna quality, mbona kumfunga kwenye ile pale, kwenye shile FA, mbona kumfunga?
Yanga sikacheza michezo siku mbili amecheza na Yanga kwenye ile. Mbona akakuifunga Yanga kuifunga Azam kama Yanga na quality? Au Yanga imebadilika ile mchezo siku ile?
Wanasema Yanga wafungwi mara mbili.
Nasema hivi, kufungwa kufungwa tu. Kufungwa kufungwa tu. Ni wao wenyewe wazembe. Ibenge tunachomuona sisi kwamba sasa hivi Ibenge pengine mambo masuala ya ukocha anatakiwa aachane nayo. Anakwenda kuwa kocha mbovu kabisa. Kwa sababu kwanza anapanga wachezaji hawaeleweki. Kuna ile Ngita kapata nafasi mbili za wazi za kumfunga mtu. Anambola mbola, anampa Diarra mpira mikononi.
Kawaida kwenye mchezo wa mpira.
Kitambala bonge la mchezaji. Lakini tunashangaa anakwenda kumpanga yule amng'ang'anie, si mtoto wa mjomba wake. Golini yuko Manula, unamwacha nje Manula, unakwenda kumpanga goalkeeper mbovu mbovu. Alafu na ambaye yote huwa anaitwa kwenye timu ya taifa yule Poba. Sidhani kama pengine ana ndugu TFF au ana ndugu bodi ya ligi. Yule Poba unamwita kwenye timu ya taifa, goalkeeper gani mpumbavu kabisa.
Lakini Foba mzee Malinyi alikuwepo mchezo uliopita.
Nasema hivi, sawa, hata mchezo uliopita akacheza ovyo tu, wewe wenyewe Yanga tutakushinda. Hata ule mchezo uliopita, wao wenyewe Yanga tutakushinda.
Kwa hiyo alistahili Manula.
Kwa kutumia walistahili kufungwa hata ule mchezo uliopita.
Alistahili kucheza Manula.
Si umeona magoli yamerudi haraka haraka yale. Manula alistahili kucheza. Baada ya mechi ile kuona Mungu kama usaidia, atakuwa jana kae golini Manula. Umeona kama mpira wa kwanza jana anafungwa. Ni uzembe kwa sababu mechi ya kwanza magoli yaliyofungwa ile mechi ya kwanza ndio alikuwa anataka atokee mipira kwenda kuisave kuondosha, akasimama golini anafungiwa.
Lakini
Jana mpira wa kusimama pale golini, mabeki wawili wako hivi, wanataka yeye anakwenda kuwaingilia hapo kwa halas. Mabeki wasipige kichwa mpira, mpira unapigwa kichwa unaingia. Sasa yule goalkeeper si goalkeeper mbovu tu. Yaani katika goalkeeper wabovu, Poba goalkeeper mbovu kabisa.
Zuberi Foba.
Kabisa mbovu mbovu, na hastahili kuvaa jezi ya timu ya taifa. Na shangaa kwa nini anampa jezi ya timu ya taifa?
Lakini ndio huyo aliwafurahisha kule Mwanza.
Mwanza kufurahisha yeye, Mwanza alitufurahisha, Mwanza aliwafurahisha Watanzania. Aliwafurahisha mashabiki wa Azam Kitambala. Yeye akafurahisha nikafunga magoli pepesi yale.
Lakini hata Kitambala alitokea sabu.
Na sawa alitokea sabu, lakini alitokea sabu wakati mechi iko 2-2. Sawa? Kila mchezaji bado ana morali.
Kwa hiyo nataka kuniambia hii alistahili kuanza Kitambala bora.
Kabisa atakiwa aanze. Zile nafasi alizopata Ngita, zile mbili za kipindi cha kwanza, Yanga alikuwa amekufa na mpira ulikuwa umeshaisha.
Pengine ni game plan ya mwalimu.
Hakuna game plan. Zile nafasi mbili alizopata Ngita, Kitambala kama angezimaliza ilikuwa mpira umekwisha. Jana mpira ulikuwa umekwisha. Mchezaji ana bora bora, mchezaji refu, linaruka kama kiwete tu, alielewa anachokifanya na shangaa kocha anakwenda kumpanga. Na sio mtoto wa mjomba wake, sio mtoto wa shangazi yake Ibenge. Sawa, tangu mechi ya kwanza na Yanga tumemlaumu sana mchezaji, lakini bado kaendelea kumpanga mchezaji mbovu. Sawa?
Kwa hiyo amewaangusha.
Amewaangusha mashabiki wa Azam.
Ameangusha matumaini.
Hapana, amewaangusha mashabiki wa Azam. Kwa sababu kuwafunga Yanga mara mbili kwa wao ni sifa.
Wanasema mbona sasa ninyi mnaumia?
Sisi tuumii.
Kafungwa Azam mnaumia nini?
Sisi tuumia, anaumia nani? Yeye tucheze ligi mpaka mwisho. Kafungwa Azam, sisi tuumii, tunaumia nini? Tucheze ligi mpaka mwisho. Tutaona tu. Nimekwambia alishawahi kuongoza pointi 10 kwa 73 93. Mechi ya mwisho 2005 mpaka mechi ya mwisho yeye bingwa. Dakika 45 mechi yeye bingwa, lakini matokeo yake yakabadilika. Sasa mpira huko hivyo.
Kwa mnaishi kwa historia.
Hakuna historia, mpira huko hivyo. Twende tucheze, wao wacheze zao na tucheze zetu. Mpaka siku ya mwisho ameshatawazwa. Sababu sasa hajatawazwa ujue. Lolote linaweza kutokea kwenye mpira. Sawa.
Lakini wananchi wanasema dakika kama hizi na nyakati kama hizi huwa wanakuwa wa moto kweli kweli na hawana masiala. Kila mechi ni finali.
Hata na Dodoma walisema hicho kitu, walisema hicho kitu na Dodoma. Walisema hicho kitu kwamba dakika hizo wanakuwa wa moto, kwa sababu hata mkiangalia mechi ya jana, shabiki wa Azam ametoka hadharani kazungumza kwamba kuna viongozi wa Azam walikuwa wakiwapigia kwamba wanalipigia benchi la ufundi kwamba waachie Yanga washinde.
Kwa
Shabiki wao mwenyewe, sio sisi. Shabiki wao mmemsikia au kumuona shabiki wao kwenye mtandao. Shabiki wao yule nani Makonde sio nani anazungumza kwamba viongozi wanawapigia viongozi kasema viongozi wa Azam wanapiga simu Yanga waachie washinde.
Menezi.
Sasa wao wamejidanganya, walichojidanganya wao, walichojidanganya Azam kwamba pengine wamwachie Yanga watakuja kuchukua CRDB. Na ndio maana unakuta hata kuna filigisi zimefanywa sasa hivi. Nisikilize.
Malinyi, kabla tujaenda huko, mechi ya jana alaumiwe nani?
Naam.
Yanga na Azam, unadhani wa kulaumiwa hasa ni nani?
Mashabiki wa Azam watakuwa mlaumu Ibenge. Florent Ibenge ndio kocha kulaumiwa kwa sababu amekuwa kama kocha anaanza ukocha. Sawa? Kwa sababu hatusemi kwa sababu tayari umeshaingia kwenye top 4 basi kwenye ligi wewe ufungwe. Bado kuitia heshima ya ligi, kuiheshimisha timu yako. Sawa sawa? Kuiheshimisha timu yako na heshima yake yeye.
Kaka, tuzungumzie mwamuzi Ahmed Arajiga siku ya jana na mkwaju wa penalty wa wananchi umeleta makando makando na maswali hasa kutoka upande wenu.
Umeshaelewa?
Mmekuwa mkihoji na kusema kwamba penalty pengine haikuwa halali. Kwa hiyo mnapingana na maamuzi ya Ahmed Arajiga ya kwamba hakuwa sahihi kwenye maamuzi yale kuwapa penalty wananchi. Depu Akibugziwa naweza nikasema kwenye mazingira ya 18.
Mimi bado nawaonya TFF. Bado nawaonya TFF, nawaonya bodi ya ligi. Kitendo cha Arajiga kuendelea kumwamini mechi kubwa kama hizi, huku inachokuja watakuja kuilipa dhambi ya damu.
Unasema
Siku TFF na bodi ya ligi kwa kitendo cha Arajiga kuzidi kumwamini na madudu anazidi kufanya. Kafanya na Simba hapa mara nyingi tu. Kafanya juzi na Azam, Simba na Azam. Jana kama anafanya kitu kama kile. Siku hichi kitendo TFF na waeleze TFF na bodi ya ligi mtakuja kulipa dhambi ya damu siku.
ukiwa na maana gani?
Nawaambia, na tunawaambia kabisa kitendo cha kumwamini Arajiga. Na yeye anazidi kuonyesha wazi kwamba sasa anachukua pesa, yeye anachukua pesa. Sawa, anafanya madudu. Siku TFF na bodi ya ligi watakuja kulipa dhambi ya damu. Mimi nawaambia kitu hicho.
Lakini ndio mwamuzi bora.
Bora kwao, lakini sio bora kiwanjani. Madudu kama hayo unampa wewe mtu bora.
Mwamuzi bora kutoka nchini Tanzania.
Madudu nasema hivi, madudu kama yale unampaje uamuzi bora? Madudu yote anayofanya kama yale. Unaona kabisa jana anakwenda kutoa penalty ya ajabu, anatoa kadi nyingi kwa Azam, analeta vitisho na kila kitu.
Depo amebuguziwa.
Sio kubuguziwa. Sawa, mchezaji hakumbuguzi Depo. Sawa? Mchezaji hakumbuguzi Depo. Mchezaji ameubuguzi mpira. Sawa? Mchezaji ameubuguzi mpira, hakumbuguzi Depo. Tumeona mchezaji anahamisha mpira. Leo amembuguzi Depo vipi? Mchezaji ametibua mpira. Hasa kama kutibua mpira ni kosa, inakuwa penalti. Ukihamisha mpira kwa kwako ni penalti.
Kwa unapingana na maamuzi ya Arajiga.
Arajiga ni katika marefari wapumbavu na ni wapuzi mpuzi tu. Refari mpuzi ni mjinga tu. Hafai kabisa kucheza mechi yote.
Wana Simba ndio mnachukia Arajiga.
Anatakiwa afutwe kabisa kwenye kitendo. Mimi bado nawaambia TFF na bodi ya ligi. Watakuja kulipa dhambi ya damu siku kwa Arajiga. Waendelee tu, wao waendelee. Wao waendelee, siku watakuja kulipa dhambi ya damu ya watu.
Kwa hiyo
Na nakwambiaje, vile vitendo wanavyofanya, akiendelea kufanya, watu sasa watachoka.
wana Simba subla itawashinda.
Nasema hivi, watu watachoka. Siku TFF na bodi ya ligi watakuja kulipa dhambi ya damu kwa ajili ya Arajiga.
Wana Simba sasa ujumbe wenu.
Ndio nakwambia, tunamwambia hicho kitu. Wao waendelee na Arajiga kumwona Arajiga kwa sababu ni refari anayekwenda, mipango ilishapangwa kwamba yeye anakwenda kujitoa. Siku watakuja kulipa dhambi ya damu.